Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika somo la usul al-fiqh, kitabu cha Al-Wajiz fi usul al-fiqh kilichoandikwa na Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili, rais wa qism al-fiqh al-islami wa madhahibihi fi jami'ati Dimashq. Na leo tuko kwenye ukurasa wa 142, anwa'u rukhsati, aina za ruhusa ya kisheria. Tunakumbusha tu kwamba sheria ikifanya kazi katika mazingira ya kawaida katika fani ya usul fiqh inaitwa azima. Azima maana yake ni sheria inayofanya kazi katika mazingira ya kawaida, ya maisha ya kawaida. Hakuna kitu chochote kinachomfanya mtu alazimike kufanya jambo asilolitaka. Hayo ndio mazingira ya kawaida. Kila mtu anafanya lile alilochagua kulifanya. Hiyo sheria inaitwa azima. Ingawa nimesema neno azima linatumika katika maana mbalimbali kwa mujibu wa fani inayohusika. Kwenye uganga azima ni kitu chengine, Kila mahala pana matumizi yake. Lakini kwenye fani ya usul fiqh ukisema azima, maanake ni sheria inayotumika katika mazingira ya kawaida ambapo kila mtu hufanya analolitaka, huchagua kufanya analolitaka. Ama ukisema rukhsa, maanake ni sheria pia inayotumika katika mazingira yasiyokuwa ya kawaida, ambapo mtu hufanya jambo hata kama halitaki. Hiyo ndio rukhsa. Mfano, ana njaa ya kufa na pana nyama ya nguruwe. Yeye hataki kula nyama ya nguruwe, lakini sasa kama hakula nyama ya nguruwe hawezi kuokoa maisha yake. Kwa hivyo atafanyaje sasa? Atakula. Au amesakamwa na tonge la nyama hapa kwenye shingo, kwenye koo, halishuki, na chupa za maji, na maji yote yamekwisha, mpaka akatafutwe maji pengine. Pana chupa la bia ambalo lina asili ya maji, lakini si maji tena, sasa ishakuwa na hali nyingine. Kwa hivyo atasukumia kushusha ile tonge yake. Hiyo sasa si sheria inayoitwa azima, hiyo ni sheria inayoitwa ruhusa. Na si ucha Mungu kusema abaki limemsakama, watu wakatafute maji kisimani mpaka waje, wakimkuta kafa apotelea mbali, atakufa shahidi, ende peponi. Hendi peponi kwa sababu hiyo. Hendi peponi kwa sababu hiyo. Anaweza kwenda peponi kwa vitendo vyake vyema pengine, lakini hiyo sio sababu ya kumpeleka peponi. Tumefahamiana? Tunazungumzia hasa aina za rukhsa. Qasama alhanafiyatu rukhsata ila arba'ati anwa'i. Mahanafi wameigawa rukhsa katika aina nne.
Ibahatul fi'li almuharram inda dharurati wal haja. Aina ya kwanza ni kuhalalisha kitendo cha haramu wakati wa dharura au wakati wa mahitaji. Panapokuwa na dharura au mahitaji, vitu viwili, kuna dharura na kuna mahitaji. Dharura ni kubwa zaidi, mahitaji si makubwa, lakini pia nayo ni mahitaji. Sasa wanasema Mahanafi, ibahatul fi'li almuharram, kuhalalisha kitendo kilichoharamishwa, lakini inda dharurati, wakati wa dharura, au alhajati, au wakati wa mahitaji. Ukurasa wa 142, ukurasa wa 142. Uweki vizuri alama zako mkongwe, miwani inakusaidia, watu wanakusaidia. 142 anatoa mfano katalaffudhu bil kufri, kama kutamka ukafiri inda likrai, unapolazimishwa, ala alqatli, kwa kuuliwa, au qat'i udhwin, au kukatwa kiungo. Ukaambiwa wewe sema hakuna Mungu au tunakupiga risasi, sema hakuna Mungu au tunakukata ulimi. Waambie hajawahi kuwepo, hajawahi na hato kuwepo. Ah, basi watakuachia, ushapona, wala hujakufuru wala hujatoka kwenye Uislamu kwa sababu ulikuwa unaokoa nini? Maisha. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra, yule ndo mwenye tatizo. Tunasomesha sisi elimu inaposema sema kama kuna mtu anakejeli au anabeza, hilo lake yeye mwenyewe la kubeza. Hii ni amana tumeachiwa na wanazuoni na ni dini ya Mwenyezi Mungu tunaisema kama vile ambavyo elimu inataka. Sasa kama mtu anadharau, anabeza, anakejeli, hilo ataondoka nalo yeye kwenye kichwa chake. Ma'atminani alqalbi pamoja na tumaini la moyo, bil imani, kwa imani, kwamba bado moyo wake uko pale pale kwenye imani, hajatetereka katika imani, lakini kalazimika kutamka jambo linalokwenda kinyume na nini? Na imani. Liqaulihi ta'ala, na haya ni kwa kauli yake mwenyewe Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, man kafara billahi, yoyote aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, min ba'di imanihi, baada ya kushakumwamini huyo Mwenyezi Mungu, illa man ukriha, isipokuwa aliyelazimishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, na moyo wake umetumaini katika imani, huyo hana neno. Hiyo ni Suratul Nahli. Na wanasema aya hii imemuhusu Ammar bin Yasir kwa asilimia kubwa sana, pamoja na ukoo wake wa Ali Yasir wote, baba yake, mama yake Bi Sumaya, walipokuwa wakiteswa vibaya sana pale Maka, kwa sababu walisilimu ukoo mzima wale, na walikuwa ni watu wanyonge, na pale Maka wamekaribishwa tu, wanaishi kwa dhamana ya ukoo wa Bani Makhzum ambao ndio ukoo wa Abu Jahal. Yaani Abu Jahal ndio alikuwa mdhamini wao pale kwa wakati ule. Sasa wakasilimu wale, Abu Jahal akamwambia, nani kakupeni ruhusa ya kusilimu? Na nyinyi mko hapa kwa dhamana yangu. Yaani mtu akikudhamini, yani imani yake usiisaliti, usiende kwenye imani nyingine. Wakaanza kuteswa. Bibi Sumaya ameuliwa vibaya sana, na Amari anamuona mama yake akiuliwa. Manake miguu yake miwili ilifungwa kamba na farasi wanaokwenda njia mbili tofauti. Alafu Abu Jahal akachukua mkuki akauweka kwenye moto mpaka kile kichwa cha mkuki cha chuma kikapata moto sawa sawa. Alafu akawaamrisha wale farasi kila mmoja aende na njia yake, anamrarua miguu, alafu akauingiza na ule mkuki wa moto katikati. Na huku Ammar bin Yasir anamuona mama yake akifa katika kifo kama hicho. Baba yake naye akawa anapigwa pasi za moto, vyuma vinawekwa kwenye moto, alafu anababikwa nazo kwenye macho, kwenye pua, kwenye uso mpaka kafa. Unaambiwa mnaamini Mungu mmoja au mnaamini masanamu yetu? Mungu mmoja, Mungu mmoja, Mungu mmoja. Wanateseka mpaka wanakufa namna hii. Ilipofika zamu ya Ammar, anaona wazee wake wamekufa namna ile, akaambiwa unasemaje? Na akasema kama ni hivi, Mungu hakuna cha mmoja, ndio hao hao mnaosema nyinyi.
Mungu kibao au mnaotaka nyinyi. Ikiwa habari zenyewe ndio hizi, miungu kibao hiyo mnaoitaka nyinyi. Wakamwachia. Lakini baadaye akawa anajuta, kwa nini bora ningekubali kufa na hivi eh? Akaambiwa hapana, ndio wakalbuhu mutma'innun bil iman. Na Mungu akaja akampa umri wa zaidi ya miaka 90 katika maisha yake. Kaishi umri mrefu. Wengine wanasema fika 80 na wengine 90 na, lakini 80 alivuka. Akaja akafa katika vita vingine kabisa huko. Na kabashiri wa pepo. Kwa hivyo tusidharau. Wa qalbuhu mutmainnu bil imani, na moyo wake umetulia kwenye imani. Hiyo ni Suratul Nahli, sura ya 16 katika mpangilio wa sura za Qur'ani, aya 106. 16 mkwaju 106 ndivyo inapoandikwa. Manake ni sura ya 16 aya 106. Wakal iftari fi Ramadhana inda likrahi, na kama kufungua katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani kula mchana wakati wa kulazimishwa. Ukilazimishwa ule mchana au utateswa, utapigwa, utafanyaje, utauliwa, basi kula mchana, alafu utakuja kufunga siku nyingine. Wa itlafu mali ghairihi inda likrahi, na kuharibu mali ya mtu mwingine wakati wa kulazimishwa, kwamba vunja nyumba ya mtu, kama ukuvunja nyumba ya mtu utakuua. Kwa hivyo nayo hayo. Wa halu al-akli min al-maitati, na wahalali ni hilu itakuwa hii au halu, hilu ndio bora. Wa hilu al-akli haitwe kisra, na uhalali wa kula ndio naona fasaha yake ni hilu. Wa hilu al-akli, na uhalali wa kula min al-maitati, kilichokufa, inda al-ju'i shadidi, wakati wa njaa kali. Wa ibahati shurbi al-khamri, na kuhalalisha kunywa pombe, inda dhamai shadidi, wakati wa kiu kali. Nilipotoa mfano huu hapa, kuna watu walicheka kwa dharau hapa kwamba ikiwa tonge mtu imemkwama hapa basi na hapana maji, anaweza akashushia kwa chochote kilichopo mbele pale, hata mkojo kama umo ndani ya chupa shushia, si unataka upone? Sasa yeye hapa anazungumzia kiu tu kwamba hakuna maji na kiu kali, pana bia kunywa, na hiyo ni dharura. Wa ibahati tarki al-amri bil ma'ruf wa nahy anil munkari, na uhalali wa kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya, inda al-khawfi ala nafsi, kwa kuogopea nafsi, min hakimin dhalimin, na mtawala dhalim. Umeingia katika nchi ambayo mtawala hataki mawaidha yatolewe. Ukitoa mawaidha utauliwa, basi utanyamaza. Utampa mawaidha mtu mmoja mmoja, utaacha kutumia media katika kuzungumza au kutumia mass, watu wengi, utaacha kuzungumza, utazungumza na mtu mmoja mmoja. Na wakati mwingine inakuja katika njia nyingine. Serikali hizi zetu sisi wakati mwingine zinawazuilia watu kufanya kazi ya kutoa mawaidha. Tunapiga kelele wakati mwingine, lakini zinakuwepo sababu. Yaani anaweza kutokea mambo pengine khatibu kwenye membara ya ushekhe, mzungumzaji kama mimi, akachochea watu kwa kujua au bila kujua, akawahamasisha watu wakafanya jambo likawa linakwenda kinyume na sheria za nchi. Alafu sheria ya nchi au utawala ukasema kwanza sasa tunakuzuia kwanza kufanya kazi ya kutoa mawaidha, basi uache, fanya mambo mengine. Tumefahamiana, na wewe hutakuwa na nini, hutakuwa na dhambi mpaka hapo watakapokuwa wenyewe wameshaweka sawa mambo. Lakini ndio sisi hasa hapa Zanzibar tunachanganya sana baina ya taratibu za kidini na taratibu za kisiasa. Akizuiliwa shekhe kuzungumza, watu wanataka kuanzisha maandamano. Shekhe fulani kazuiwa, lazima aseme. Kwa lazima aseme yeye? Hakuna wengine wa kusema? Imekuwa fardhu aini aseme yeye peke yake. Mimi leo hivi nikiambiwa bwana, kuanzia leo Sheikh Msabah usifundishe kwenye msikiti wote wala chombo chochote cha habari, naacha kufundisha, nitakwenda kucheza zumna. Naambia endeleeni, mtakaponiambia nifundishe nitafundisha, lakini mniambie tu kosa langu nini, nimefanya nini mpaka nazuiwa. Basi mkisha kuniambia hilo, kama la kurekebishwa kwa kuzuiwa, nizuieni, sina tatizo lolote. Lakini wengine akizuiwa na wala asiandamane mtu hata mmoja, kwa kuwa Sheikh Msabah kazuiwa kufundisha, asiandamane mtu yeyote, sitaki. Nizuiwe sasa hivi mimi, au sasa hivi waje askari polisi hapa na pingu wananichukua, sitaki hata takbira kuisikia. Nyamazeni kimya, nitaondoka na pingu hapa nende zangu huko, nitajijua mimi mwenyewe. Sasa kabisa kushirikisha umma katika mambo kama haya, kwa sababu nawajua watu wetu si watu wenye kufahamu nini tunakitafuta, watatuletea tabu. Sitaki ushabiki, mimi nataka watu wasome. Sitaki mashabiki, sitaki mtu wa kunifilia uchungu mia.
Someni mpate elimu. Hao wengine wana mengine na mimi na mengine. Haya, twendeni. Wa hukmuhu, na hukumu yake nini? Aljawazu, kufaa kutumia ruksa inafaa, illa isipokuwa idha khafa shakhsu halaka nafsihi, atakapogopa mtu kuiangamiza nafsi yake, au dhahaba udwin, au kupotea kiungo, min adhaihi, katika viungo vyake, fayasbahu alamalu birukhsati hina idhin wajiban, hapo itakuwa kuifanya kazi ruksa ni wajibu. Piga mstari wajiban, ipige mstari. Narudia maneno haya. Wa hukmuhu, na hukumu ya kutumia ruksa, aljawazu, kufaa. Yani ukitaka utatumia ruksa, ukitaka utaacha kutumia ruksa. Una njia mbili, si lazima kuitumia, unaweza kuiacha. Illa isipokuwa idha khafa shakhsu, atakapoogopa mtu halaka nafsi, kuihilikisha, kuiangamiza nafsi yake, kama hakutumia ruksa atakufa. Au dhahaba udwin min adhai, au kupoteza kiungo katika viungo vyake, atakuwa na tatizo la moyo, atakuwa na tatizo la macho, atakuwa tatizo la miguu, atakuwa na tatizo la mikono, chochote kile kiungo. Fayasbahu alamalu birukhsati, itakuwa kuitumia ruksa wakati huo, hina idhin, wakati huo, wajiban, ni lazima. Sasa lazima atumie ruksa, asije akasema mimi mcha Mungu ruksa hii sitaki. Ana matatizo ya masikio na kaambiwa masikio haya hayaponi mpaka usage bangi alafu uingize kwenye masikio, sio kuvuta. Unga wa bangi ni dawa ya masikio, hasa kwenye vidonda. Usipotumia dawa hii kwa sasa, hatuna dawa nyingine hapa, utakuwa kiziwi. Utabaki kiziwi au utatia bangi masikioni? Mimi naitia bangi tena kwa kilo. Ala, uziwi wa nini? Na utafuta. Ukitokea si ukatai, lakini utafute, na njia za kujiepusha nao zipo. Ah, come on. Uislamu hauko hivyo. Uislamu is not that much rigid. Sio mgumu kiasi hicho kama watu wanavyofikiria na wanavyotaka tufikirie. Kwa hivyo itakuwa ni lazima kutumia ruksa. Ukijifanya mcha Mungu hutumii ruksa, ndio utakuwa unakosea sasa. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizi. Liqaulihi ta'ala wala tulqu biaidikum ila tahluka, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wala msijitupe kwa mikono yenu ndani ya maangamizi, yani msijiingize wenyewe kwenye matatizo. Ndio msijitupe kwa mikono yenu kwenye maangamizi, yani msijitie wenyewe kwenye matatizo. Na aya hii inafanya kazi pande zote mbili. Inafanya kazi kujitia kwenye tatizo, na unaliona hili tatizo ukajiingiza kwenye makusudi kwenye tatizo, pila ni tatizo, lakini na vile vile kuwa unayo nafasi ya kujitoa kwenye tatizo alafu ukajiacha kwenye hilo tatizo wewe mwenyewe, nayo vile vile ni tatizo. Tumefahamiana? Ukiweza kujiondoa kwenye tatizo jiondoe, na usijitumbukize kwa makusudi kwenye tatizo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijitupe kwa mikono yenu katika maangamizi, yani msijisababishie maangamizi wenyewe, au msiache kujiokoa kwa sababu ya kuona labda jambo halifai. Suratul Baqara hiyo ni sura pili aya 195. Lakin al-akhdhu bil azimati aula. Hapa kuna njia mbili, unaweza ukaitia shadda nun ukasema lakinna al-akhdha bil azimati aula, na unaweza ukaifanya nyepesi lakini al-akhdhu bil azimati aula. Lakini kuchukua azimio, yani kuifuata ile sheria ya asili. Nimekwambia ni mwanzo kule nini azima. Azima maana ni ile sheria yenyewe ya asili inayotumika katika mazingira ya kawaida. Aula ni bora, fi hali likrahi ala al-kufri, katika hali ya kulazimishwa kukufuru. Ndio kama kule kwenye ukoo wa Yasir, Ali Yasir, Wale waliosimama kidete ni mzee Yasir na mke wake Bibi Sumaya, wakasema sisi hatukufuru, tuueni, sisi ni Waislamu. Ile ndio bora kuliko hiyo aliyoifanya Amari hapa kusema kwamba nakubali ili aiokoe nafsi yake. Kafanya jambo la halali, lakini si bora kuliko lile lilofanywa na wale wenzake wawili ambaye ni baba yake na mama yake, kwa sababu wale wamekufa mashahidi na wameonyesha kwa Uislamu hautetereki kwa kutishiwa kuuliwa mtu. Sijui tumefahamiana vizuri hapo. Yaani mtu kakuwekea bunduki kasema, akakwambia sema hakuna Mungu au nakuua. Mwambie mimi nasema Mungu yupo na wewe ua, kwa sababu yeye ndio aliyeumba roho hii. Peleka.
Tutakutana huko na wewe utakufa kwa siku yako. Hiyo ndio bora bora zaidi. Utakuwa jasiri pale mbele yake, pote ile ambaye apandisha hasira kupiga risasi, kamsubiri na wewe siku ya kiyama, muombe vipi na wewe hukufa? Mimi uliniua na wewe je hukufa? Haya, njoo tuhesabiane sasa huko. Nani wa peponi, nani wa motoni? Hilo ndio bora, kwa sababu itakuwa imani imetukuka pale. Ingawa ile ya pili ya kusema haya hakuna Mungu nipone, huna dhambi, huna dhambi, lakini lilo bora kuchachamaa, maneno ya kibongo, bora uchacha au kugangamala kama anavyosema Mzaramo, eh? Gangamala pale, chachamaa. Haya, kama abana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, kama alivyobainisha Mtume sallam fi iqrari sahabiyin, katika kumkiri sahaba mmoja, mujamalatan, kukiri kwa sahaba mmoja kwa kujipendekeza tu, Musaili au kumfurahisha Musailimat al-Kadhab. Piga mstari kwenye neno mujamala, kulitafsiri kumfurahisha. Alipokiri sahaba mmoja kumfurahisha Musailima al-Kadhab, yule Musailima muongo, wa muwafaqatahu, na kumwafiki ala zamihi, juu ya madai yake, bi annahu nabiyun, kwa yeye ni nabii. Hapa pana kisa tuliwahi kukisema, lakini kwa sababu darasa hizi ndo au mazingatio pengine madogo, au sio watu wote wanakuja kwenye darasa zote. Katika suwaru min hayati as-sahaba tumezungumza mambo na imetokea mle habari za Musailima al-Kadhab, mtu aliyekuja akadai utume baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunasema waziwazi mtu huyu alitokea upande wa Yemen ya kaskazini. Kwa hivyo historia inaonyesha Yemen ya kaskazini inao watu vichwa ngumu. Siku moja nilisema, lakini najua kuna watu wanachukia nikisema. Na chimbuko la salafia tulionao sasa ni Yemen ya kaskazini. Lakini ukisema hivi inaonekana kama labda unamchukia mtu. Mimi sichukii mtu, nataka watu waitizame historia vizuri wakati mwingine. Tumefahamiana? Inayo historia ya kuzaa watu vichwa ngumu. Huyu bwana aliwakamata masahaba wawili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa tukio hili. Alafu akawaita mmoja wao akamuuliza yule mwanzo kwamba wewe unakubali kwamba Muhammad ni mtume? Akasema eh. Unakubali na mimi kwamba ni mtume? Akasema wewe si mtume. Mtume ni Muhammad. Akamwambia nitakuua kama ukubali kuwa na mimi mtume. Akamwambia kuniua ni jambo la kawaida, niue, lakini wewe si mtume, mtume ni Muhammad tu. Akamkatakata vipande vipande na yule mwenzake anaona. Amaliza akamwita na hana, wewe unasemaje? Akaambia kwa jinsi ulivyotenda na wewe ni mtume bwana. Na wewe ni mtume kabisa, huna shaka yoyote. Muhammad mtume na wewe mtume. Akasema barabara. Hivi ndio ninapotaka kusikia. Akampiga panga la kiuno kidogo tu hivi kwa mabapa pale. Haya, nenda kamwambie Muhammad kwa na mimi ni mtume. Pa! Bwana akachukua mnyama wake akakimbia. Kufika kwa mtume sasa akapinda magoti akaanguka analia. Akamuuliza nini? Asema nishakiri mtume mwingine asiyekuwa wewe. Akamwambia ilikuwaje? Akamueleza, akamwambia yule mwenzako kishakufa shahidi, yuko peponi anakusubiri. Na wewe huna dhambi yoyote, endelea na vitendo vyako, utakutana na mwenzako inshallah. Yote mawili yale akayakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu la pili kwa la kuokoa nini? La kuokoa roho yake. Hasa jipime mwenyewe, kwa ushafika miaka 55 kama mimi, wasema hata nikifa si hasara, unakwenda zako moja kwa moja. Lakini kama unajua kijana bado mashine hazijatumika vizuri, unasema bana na wewe mtume bwana, ili upate kufanyaje? Kupona ukatumia mashine zako huku vizuri, eh? Kila mmoja na hesabu zake. Mimi simkiri, mimi sikubali, mimi nakubali kufa kwa hatua hii nilofikia. Kisa mnaona tena hata nikifa hapa mimi hakuna hasara kubwa. Mimi lakini nasema uamuzi wangu binafsi, sizungumzii uamuzi wa kila mtu. Sijui Al-Bahri yeye ataamua nini. Hiari yake mwenyewe na kanzu lake jeusi leo kavinjari kama Shia. Inshallah khairi, lakini kila mmoja atafanya uamuzi wake. Lakini wowote uamuzi utakaofanya bado umebaki ndani ya Uislamu. Bado huja kufuru. Tumeelewana? Bado umebaki ndani ya Uislamu. Kwa hiyo pima mwenyewe unachokitafuta ni kitu gani katika hii dunia palipobaki. Mimi na Saidi tushatumia sana. Au unasemaje Saidi? Si unakubali twende zako moja kwa moja na utangulie peponi? Unakufa shahidi. Haya.
Na wengine akiambiwa upigwe dagari atakubali kufa. Mwingine anasema apiga dagari nibaki duniani. Haya, si balaa hiyo. Pana nini? Kwani dagari nini ni sasa? Mpaka iwe TV inapata tabu na dagari. Basi wamuafakata wala zamina, kumwafiki wake juu ya madai yake, bi annahu nabiyun, kwamba yeye huyu ni nabii. Qailan, hali ya kusema Mtume salam, sadaa bil haqi, ameumiza kichwa kwa ajili ya haki. Yule aliyekufa kajitoa muhanga kwa ajili ya haki. Fahani lahu, basi hongera kwake. Anasema Mtume yule aliyojitoa muhanga kwa ajili ya haki, yule hongera kwake, kakubali kufa lakini kwa ajili ya ukweli. Lakini yulahadhu, lakini pazingatiwe, anna hunaka umuran thalatha, kwamba kuna mambo matatu, la tahillu bidhatiha bihalin, kwa dhati yake hayawi halali kwa vyovyote vile. Wa in kana yurakhasu bi ba'dhi ahwaliha, ingawa panaruhusiwa katika baadhi ya mazingira yake. Wahia, na mambo matatu hayo ni haya: alkufru walqatlu wazina. Yurakhasu, inaruhusiwa, binutqi, kutamka, bilkufri, ukafiri, kwamba ukatamka kwamba umekufuru, inaruhusiwa ikiwa umelazimishwa ukakufuru kwa kutamka. Lakini alkufra fi dhati la yahilu abadan, lakini ukafiri wenyewe ndo hauwi halali. Usije ukakufuru ndani ya moyo wako, ukufuru ndani ya mdomo wako tu kwa ajili ya kuokoa maisha, lakini moyoni ubaki na msimamo ule ule ule. Yaani kwa kifupi useme uongo. Yaani tutazunguka sana, useme uongo, maana lile unaolisema huliamini, ndo hapo utakuwa umeruhusu. Lakini usije ukaamini hasa kwamba ile kufuru ndio sawa sawa. Kwa hivyo uwe una kauli na mawazo tofauti. Wakadha albaqi, na hayo mengine yote. Kipengele cha pili, ibahatu tarkil wajibi, kuhalalisha kuacha wajibu, idha kana fi fi'lihi mashaqqa, ikiwa ndani ya kuyafanya mambo ya wajibu kutakuwa na mashaka, talhaqul mukallafa, yatampata mtu aliyelazimishwa na sheria. Kaibahati alfitri, kama kuhalalisha kula mchana wa Ramadhani, fi Ramadhani lilmusafiri walmaridhi, kwa msafiri na mgonjwa. Hili maarufu liqaulihi ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au yuko safarini, basi na hesabu siku nyingine ale katika siku zile. Hilo liko wazi, hatuna haja ya kulitolea maelezo mengi. Tatu, ibahati aluqudi wa tasarrufati, kuhalalisha mikataba na matumizi, allati yahtaju ilaiha an-nasu, wanaoyahitajia watu, maa mukhalafatiha lilqawaid almuqarrara, pamoja na kwamba yanakwenda kinyume na kanuni zilizothibitishwa. Na hili nalo limefahamishwa sana huko nyuma. Ka aqdi salami, kama mkataba wa biashara ya mkopo, fa inahu bai'un limadumin, kwani ni kuuza kitu kisichokuwepo, wa bai'ul ma'dumi batil, na kinachouzwa ambacho hakipo ni batil. Walakin shar'a ajazahu, lakini sheria imeruhusu lihajati nasi ilayhi, kwa sababu ya watu kuhitaji jambo hili. Wamituna mfano wake aqdul istisnai, mikataba ya kutengenezesha vitu. Kama mnakumbuka tumeyasema haya kule kwenye mambo ya nini ya alwajibu walharamu walmakruhu walmubahu, na tumetoa maelezo mengi sana kuhusu mifano hii. Kama mtu hatalii au harudii ataona kitu kipya hakifahamu, lakini kama mtu anarudia vizuri, anatalii vizuri, hapati tabu tena kuyakumbuka haya. Lakini kwa faida ya wengine ambao hawana vitabu nitayafafanua kwa kiasi fulani. Kuna bai inaitwa bai'u salami. Bai'u salami ni kuuza kitu ambacho wakati mnauziana hakipo. Hiyo ndio bai'u salami. Wakati mnauziana kitu kile hakipo. Unamuuzia ng'ombe mtu, lakini ng'ombe yenyewe yuko shamba, yuko kijijini, nyie mko mjini, kwa nakuuzia ng'ombe dume, rangi yake kadha kadha, ana umri kadha, anakadiriwa kuwa na uzito wa kilo kadha, nataka milioni 1. Mnakubaliana, anakupa ama zote au nusu, uende ukamlete. Sasa ukimleta lazima awe na sifa zile zile ambazo umezielezea wakati unamuuza pale, hayupo. Asije akaletwa akatofautiana na vile ulivyoelezea, biashara itakuwa mgogoro, hamjawafikiana na lazima mtu achukue pesa zake. Hii ndio inaitwa bai'u salami. Hii kimsingi ilikuwa haifai, kwa sababu unauza kitu wakati unapokiuza hakipo. Lakini katika dunia ukibana sana ukasema biashara hizi hazifai, watu watapata tabu.
mengine, mambo mengine yatakuwa hayendi. Kwa hivyo sheria ikaruhusu, lakini ikabana kwa masharti kuwa kile kinacholetwa kiwe kinafanana na zile sifa zilizotolewa wakati mnakubaliana kwenye biashara. Hiyo ndio bai'u salam. Katika aqdul istisnai, mkataba wa kutengenezesha ni kama hivi, unakwenda kwa fundi akutengenezee mlango. Sasa unamwambia unataka mlango wa aina gani, kwa urefu gani, mti gani, nakshi za aina gani. Na siku hizi wameendelea sana, wana picha wao, wanakuonesha kwenye album yao, chagua mlango nao utaka. Kwa hivyo wewe unasema nataka mlango kama huu, maana ule si mlango, ile ni picha ya nini? Ya mlango. Nataka mlango kama huu. Kwa hivyo unamlipa pesa kama ni nusu advance mnavyokubaliana, anakutengenezea mlango kama ule unaotaka. Hiyo nayo ni kama bai'u salami, ni aqdul istisna. Lakini tofauti ya bai'u salami na aqdul istisnai ni hii moja, kwamba kwenye bai'u salami kile kitu kinachouzwa kipo, hakipo pale mnapokubaliana tu, kiko mahala pengine kikaletwe. Lakini aqdul istisnai pale mnapokubaliana kile kitu chenyewe hakipo, hakijatengenezwa bado, kuna maelezo tu au picha tu ya kitu hicho. Umeona? Kwa mfano una harusi, unapikisha biriani, so asubuhi unakwenda unalipa pesa mlivyokubaliana, nataka saa 8 au saa 7 mchana biriani umeshafika. Sasa unafikiri anakuwa keshaipika ile biriani? Si anategemea zile pesa ulizompa ndo akanunue vifaa apike nini? Apike biriani. Kwa hivyo hii ndo aqdul istisnai, mkataba wa kutengenezesha kitu. Ina maana wakati mnakubaliana kile kitu hakipo, zile pesa utakazotoa ndo zitakazoweza kuanza kutengeneza kile kitu. Kwenye bai'u salami wakati mnakubaliana kile kitu kipo, hakipo pale mnapokubaliana nyinyi, kiko mahala pengine mpaka kiletwe. Mmezitofautisha baina salami na istisnai, eh? Zikijitokeza mbele tena sitoi maelezo kwa sababu najua mshaelewa. Msinitumbulie macho, tufahamiane vizuri, mkatalii, mweke vichwa vyenu sawa sawa, ndo kusoma. Kipengele namba 4, rafu lahkami shaqati, kuondoa hukumu zenye mashaka au zenye uzito, allati kanat, ambazo zilikuwa mashru'atan fi sharai sabiqa, zimewekwa kisheria katika sheria zilizotangulia. Kwa mfano sheria ya Taurati ya Nabii Musa au manabii wengine katika sheria zao walizokuwa wamepewa zilikuwa zipo, lakini zimeonekana sheria zile zina mashaka, zimeleta uzito baada ya utekelezaji. Kwa hivyo Uislamu unaweza kuja ukaziondoa sheria zile ambazo zilikuwa zina mashaka, na hii inaingia kwenye mlango wa nasikh na mansukh. Wa takhfifi fiha, na kupunguza ndani yake. Nyingine hazijafutwa, zimepunguzwa, nyingine zimefutwa kabisa, ndo naskhi alkulli, naskhi alkulli kufuta yote, na nyingine zimepunguzwa takhfifu, inakuwa naskhi aljuz'i, imepunguzwa baadhi yake, sio yote. Wa takhfifu fiha, na kupunguza ndani yake, anil ummati alislamia, katika umma wa Kiislamu. Kwa mfano hii funga ya Ramadhani, wamelazimishwa kufunga waliotangulia. Wako waliowahi kufunga miezi 6, nusu mwaka, halafu wengine wakawa wanafunga miezi 3, robo mwaka, na wako waliofunga siku 40. Lakini sisi tumekuja siku 30 kwa 29, ayama ma'du datin faman kana minkum maridan au ala safari. Kwa hivyo imepunguzwa, kunakuwa na deduction, namna kama hiyo. Kashtirati qatli nafsi litaubati min al-asyan, kwa mfano kushurutisha kujiua mwenyewe mtu, qatlu nafsi kwa ajili ya toba dhidi ya madhambi, kujiua au kuuliwa. Yani ilikuwa mtu akitaka kutubu katika sheria za zamani, basi toba yake ni kuuliwa. Umefanya madhambi, jamani natubu, basi haya weka shingo. Wanakuja na panga wanakupiga, ndo kutubu. Kutubu manake kufa. Haya, siku hizi kutubu manake nini? Nani ukimwambia kutubu manake kufa atakubali wapi? Ilikuwa hivyo. Qtulu anfusakum, jiueni wenyewe. Nafikiri kwenye dini ya Baniani mpaka leo iko hivyo. Kila mtu akifanya makosa makubwa anajiua, ndo toba yake. Sisi kwetu hakuna toba ya kujiua. Watu wanajiua kwa sababu nyingine. Watathiri thaubi, na kuitoharisha nguo iliyoingia najisi, biqat'i mawdhi najasa, kwa kukata eneo lenye najisi. Hiyo ilikuwa kwa Mayahudi, sijui kama mpaka leo.
Kwamba mfano nguo yako imeingia kinyesi, huwezi kuisalia tena hata ukiifua, labda ukate lile eneo lote lilokuwa limeingia kinyesi, utupe, utie kiraka kitambaa chingine. Na ndio maana nguo zao za ibada zilikuwa zina viraka. Unamuona kanzu lake viraka vitupu ndo anaosalia. Hizi za kawaida hazina viraka, lakini ile kufanyia ibada viraka, kwa sababu ikishaingia najisi si kukosha, ukate pale palipoingia najisi. Balaa, sijui chupi zilikuwa vipi. Sasa hiyo nayo ilikuwa sheria, imeondolewa, imekuwa sasa wepesi wake ni kukosha tu. Wa ijabi rubi mali fi zakati, na kupasa robo ya mali katika zaka. Ilikuwa zaka ni robo nzima ya mali kuliko hata vati, maana vati ni 20%, asilimia 20, robo ni asilimia 25. Ilikuwa asilimia 25 ya mali yako ndio zaka, robo. Kwenye Biblia ipo hiyo robo ya mali, kutoa robo ya mali ndio zaka yao, robo 25. Hata sisi huku kuna 2.5, kuna 5, kuna 7.5 na mwisho 10. Hatuna zaidi. 20 ni khumsi ya rikazi. Khumsi ya rikazi ni ile ya makasiki na mahazina kwa jamhuri. Shia ipo khumsi, ndio sehemu ya zaka kwa khumsi, lakini bado ni asilimia 20 tu, si zaidi, haijafika robo. Hata hao Shia ambao ndio kiwango kikubwa kabisa cha utoaji ni khumsi, lakini bado ni asilimia 20 ambayo ni sawa sawa na VAT hii iliyowekwa na serikali. Lakini mwanzoni kwa Mayahudi kwao ilikuwa 25, na machifu wa Kiarabu hali kadhalika walikuwa wanawatoza watu asilimia 25 ya mapato yao kuwalipa machifu wa zamani wa kabla Uislamu. Mpaka mmoja akamweleza kwa ushairi, lakal mirba'u fina wasafaya wa hukmuka wanashitatu walfudhulu. Wale machifu walikuwa na haki nyingi. Mmoja wanachukua robo ya kile kinachopatikana na viteule, yani vitu vizuri vizuri, anaweza kuja tu akakagua akakiona kitu kizuri akakichukua tu, chochote kile chako. Chifu ana haki ya kuchukua. Hata mke akimwona mzuri anachukua chochote. Hata mtoto akimwona mtoto mzuri anasema huyu atakuwa wangu, anakunyang'anya. Na mengine hukmuka wanashitatu walfudhulu, walikuwa na mambo chukua. Tukitaka kusoma zama za ujahilia na maisha yao walioishi, ungeona we mama machifu wa kibedui walikuwa wakiishi namna gani, balaa tupu zilikuwa, tafrani. Kwa hivyo ikatoka kule kwenye robo kuja mwisho kwenye hiyo khumsi 20 na kuja hizi zaka 10, 7.5, 5 na 2 na 2.5. Kwa hivyo ikawa inashuka ili kumpa nafuu mtu wa chini. Wa butlani as-salati fi ghairi mawdi ibadati al-makhsus, na kubatilisha sala katika eneo lisilokuwa la ibada makhsusi. Yani ilikuwa kama husali msikitini sala yako batili, hakuna kusali nyumbani, hakuna kusali popote, sala lazima ukasali msikitini tu basi. Wengine watuambia Mayahudi mpaka leo wako hivyo, hakuna sala nje ya hekalu lao, lazima ukasali hekaluni. Na kwa hivyo kama ulisafiri, ulipata shida, ukakaa miezi mitatu kusali, zote unadaiwa. Siku ukirudi unakwenda zako kukaa hekaluni usiku kucha, unazisali sala 1000, sala 500, kwa sababu huruhusiwi kuzisali pengine popote. Kwa hivyo uje ukazisali mle hata kwa baada ya siku 20, 30, lakini ndio ukasali mle mle. Kama ingekuwa hivyo sisi Waislamu, manake mtu kama alikuwa hajapata nafasi ya kusali, imempita sala msikitini hajawahi kuingia, basi anaiweka kwenye notebook yake, nadaiwa dhuhuri, nadaiwa Alafu siku akija anasema na dhuhuri 7 na alasiri 8 na magharibi 6, alafu sasa ndo anazipiga zote, anasukuma mpaka anamaliza raka kitako, ofwe nyonga inamuuma. Kwa kuzisali namna kama hiyo. Ilikuwa hivyo, lazima ikasaliwe ndani ya nyumba ile ile ya ibada, hamna kusali mahala pengine popote. Ndio maana Mtume sallam akasema ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kwangu ardhi imefanywa msikiti na nitoharishi, popote pale naweza nikasali. Fa inama adrakatkum salatu fasallu, popote inapokukuteni sala basi nyie salini, kwangu mimi haiko hivyo katika ummati Muhammad. Na ndio maana tunasema Mtume sallam lazima tumsalie sana, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuja kwake imekuwa huruma kwetu sisi. Dini ilikuwa ngumu sana, na bado kuna watu wanataka kuifanya ngumu pia.
Hii iliyopesishwa. Wa butlanu salati fi ghairi mawdhi al-ibadati al-makhsusi, na kubatilisha sala katika eneo lisilokuwa la ibada makhsusi. Kwa hivyo haya yote yamebadilika na Uislamu umeyabadilisha. Imekuwa ni aina za rukhsa na nyingine ni naskhi, kufuta na vitu kama hivyo. Wal khulasa, na hitimisho la somo letu, anna rukhsata inda al-Hanafia, kwamba rukhsa kwa watu wa mtazamo wa madhhabi ya Abu Hanifa imma mubahun au wajibun, inakwenda namna mbili, ama ni mubaha ama ni wajibu. Ile rukhsa, rukhsa mubaha ni ipi? Ni ile ambayo ukitaka utaitumia, hukutaka utaacha, una khiari. Hiyo ndio rukhsa mubaha. Au wajib, itakayokuwa wajibu ni lazima uitumie, ukiacha kuitumia utakuwa umefanya makosa. Wakasamu rukhsata aidan, wakaigawa rukhsa vile vile ila rukhsati tarfihin wa rukhsati isqatin, katika rukhsa ya anasa na rukhsa ya kuondoa jukumu. Tarfihi, rafahia, manake ni anasa, ni burudani, ni starehe fulani, unapewa starehe tu. Kama vile mfano unakwenda safari, unaambiwa unaruhusiwa kupunguza ya raka 4 ukasali raka ngapi? Raka 2 upate kupumzika kwa sababu uko safarini na nini, ile wanaita rukhsa tu tarfihin. Au kama uko safarini basi unaweza ukala mchana alafu utakuja kufunga siku nyingine. Hiyo tarfihi. Maana ukiambiwa usali kamili na ufunge ndani ya safari unaweza kupata mashaka. Lakini si kwamba utaweza. Utaweza. Kuna jamaa mmoja ndo kapanda meli, ile meli Ramadhani, alafu ilikuwa inatapisha kwelikweli. Akamwona shekhe, ruhusa kula. Akasema lile nini hicho kilicho tumboni kinatoka, si bora nifunge tu. Maana sasa wewe unaruhusiwa kula halafu na meli inatapisha, sasa unakula nini? Si bora nifunge tu eh? Kwa hivyo haitumii ruhusa pale ya kula, kwa sababu anaona sababu ya kula hakuna. Wale wanaosema kutapisha kunapungua wao mtazamo wa mbali, lakini mtazamo walio wengi kutapisha hakufu, hasa kama hujaitapisha kwa makusudi ndio kabisa. Haya, na watu wanaotoka Pemba kuja Unguja wazoefu sana wa habari hizi za kutapika kwenye meli wakati ule. Siku hizi alhamdulillah kidogo vyombo vina nafuu, lakini zamani hakuna Mpemba aliyekuja Unguja ambaye hakuwahi kutapika. Hatari. Na hapa vile kutoka hapa kwenda Pemba, lakini kuna wakati na wakati, vipindi na vipindi. Saidi, tunakumbuka vizuri, lazima ulikuwa utapike Nungu ndio penyewe kabisa Kwamba sasa tushafika mahala hapa matapishini. Haya. Kwa hivyo hiyo anaieleza kwamba rukhsa ziko katika namna kama hiyo. Wa rukhsatu isqatin, na iko rukhsa ya kuondoa wajibu kabisa, wajibu unaondoka. Inaitwa rukhsa ya kudondosha au rukhsa ya kuondoa. Asqata maana yake amedondosha, sakata kadondoka, isqati ya kudondosha inaudondoa ule wajibu, yani inauangusha. Atazifafanua. Wa rukhsatu at-tarfihi, na rukhsa ya anasa au ya kuliwaza, yakunu hukmu al-azimati maa, itakuwa hukumu ya azimio pamoja na rukhsa hiyo bakia ni imebaki. Azimio tumesema ni ile sheria ya awali Wadalilu qaiman, na hoja yake imesimama pale pale. Walakin rukhisa, lakini imeruhusiwa fi tarkihi, katika kuiacha takhfifan, kwa ajili ya kukuletea wepesi tu, anil mukallafi, huyo anayelazimishwa na sheria. Kwa hivyo piga mstari kwenye neno takhfifan. Takhfifan maana yake ndo kwa ajili, mafaulu li ajli, kwa ajili ya kuwepesisha tu Kama bayanna fi nawi al-awwal, kama tubainisha katika ile aina ya kwanza, katalafudhi bilkufri inda likrahi, kama kuruhusiwa kutamka ukafiri wakati wa kulazimishwa, hiyo ni ruhusa, lakini unaweza kuchachamaa ukasema mimi sitamki na ukafa shahidi, basi ngoma imekwisha. Na unaweza ukalegeza kamba ukatamka, lakini nia yako iko pale pale kwamba wewe ni Muislamu, ukapona. Kwa hivyo pamefanywa wepesi. Ingefanywa kuwa lazima uchachamae kwa ajili ya imani yako, wengine wasingeweza, kwa sababu imani zina daraja hizi. Tumefahamiana? Imani zina daraja. Mwingine akiwekewa panga kwenye shingo akaambiwa wewe Muislamu si Muislamu, akaulizwa kwani nikisema Muislamu mtanifanya nini? Mwambie tutakuchinja kama kuku. Mimi si Muislamu hata siku moja. Unaona, kwa sababu kuchinjwa kule hawezi kuvumilia kuchinjwa. Kila mmoja na uwezo wake wa kujenga uvumilivu. Kwa hivyo imekuja, Mwenyezi Mungu anawajua watu ni dhaifu, akailetea ruhusa kwamba ukisema hivi umepona, na ukisimama kwenye msimamo wako utakuwa umesimama imara. Hatari. Wa itlafi mali ghairi, na kuharibu mali ya mwingine.
Maana hili nalo gumu, unaambiwa vunja nyumba ya mwenzio. Kama hujavunja nyumba ya mwenzio tutakuua. Utachechamaa useme ni uweni sivunji nyumba yake. Au utaivunja alafu baadaye utamuomba radhi. Bwana, nilivunja kwa sababu nilikuwa naokoa maisha yangu. Sasa tuzungumzie malipo. Malipo kwani unadaiwa wewe? Atadaiwa yule aliyokulazimisha kuvunja. Kweli kuna maana mbili hapo. Lakini mimi sikusudii maana hiyo ya pili ya kuvunja kwa maana kumwingilia mke wa mwenzako. Kuivunja hii nyumba sasa kuibomoa. Ndio nilokusudia. Sawa mzee, asante sana. Wewe Mswahili mzuri sana. Au alfitri fi Ramadhana inda likrahi, au kufungua mchana wa Ramadhani wakati wa kulazimishwa. Ukaambiwa kula au tutakuua, ukasema mimi sili, ni uweni na funga yangu. Sawa, umechachamaa, lakini ukila ukapona ndio bora. Baadaye utakuja kufunga siku nyingine. Wa rukhsatul isqati, na rukhsa ya kudondosha, ya kuondoa manake wajibu. La yakunu hukmu alazimati maha baqiyan, hukumu ile ya msingi ndio inaitwa azima, itakuwa haijabaki pamoja nayo. Kaibahati akli almaitati, kama uhalali wa kula kilichokufa, au shurbil khamri, au kunywa pombe, inda aljui shadidi, wakati wa njaa kali, au dhama shadidi, au kiu kali. Fa inna hurmata alakli au shurbi saqatat, kwani uharamu hapo wa kula hicho kilichokufa au kunywa hiyo pombe umeondoka. Hala litirari, wakati wa kulazimika. Ukilazimika hata ukila nguruwe hujala cha haramu, na hata ukinywa pombe hujanywa cha haramu, kama umelazimika. Sio kulazimishwa tu, kuna kulazimika na kulazimishwa. Kulazimishwa sio umelazimishwa ufanye hivyo. Kulazimika ndo tunasema umekwenda pahala una njaa ya kufa au una njaa ya kukuangusha na pana nguruwe, kakulazimisha nani? Sio umelazimika kwa sababu ya hiyo njaa yako. Kwa hivyo kuna kulazimishwa na mtu mwingine na kulazimika kwa mazingira ulionayo. Zote hizo zinakuondolea uharamu na vile vitu vinageuka kuwa halali kwako, si haramu. Wadhahiri, na kinachoonekana wazi, alla maana lihadhi tafriqa, hakukuwa na maana ya ufafanuzi wote, wanasema uchambuzi wa mahanafi, lianna nususa shar'iyata, kwa sababu dondoo za kisheria, lam tufarriq baina hali likrahi wa hali litrari, haijaonesha tofauti baina hali ya kulazimishwa na hali ya kulazimika. Zote ni hali moja tu hizo. Ukilazimishwa na mtu, ukilazimika kwa mazingira, yote ni mamoja hayo, na itafaa tu. Lianna likraha naw'un min al-titrari, kwa sababu kulazimishwa tena ni aina ya kulazimika vile vile. Wa fil halataini, na katika hali zote hizo mbili za kulazimika au kulazimishwa, ubiha almahdhuru, cha haramu kimehalalishwa, kimehalalishwa cha haramu, almahdhuru cha haramu kimehalalishwa cha haramu, lidharura, kwa ajili ya dharura. Wa in kana rukhasu, wa inna kulla rukhasi, na hakika rukhsa zote shuriat, zimewekwa katika sheria, litarfihi, kwa ajili ya kuleta tarfihi, kuleta anasa, wa takhfifi, na kupunguza uzito, mabakai hukmu alhadri, pamoja na kubakia hukumu ya haramu. Wa dalilu, na hoja yake kwa pale pale, haijafutwa sheria, lakini huyu mtu ana mazingira maalum yanayomhusu. Kullu ma fil amri, lote katika jambo hili, annahu la ithma, piga mstari kwamba hakuna dhambi fi fi'li almahdhuri, katika kufanya cha haramu kwenye mazingira hayo yaliyosema. Hilo ndo jambo la msingi, kwamba yeye hatakuwa na dhambi anayafanya akilazimishwa, akilazimika, atakuwa hana nini? Hana dhambi katika mazingira hayo. Ndio maana dhambi anaiandika Mwenyezi Mungu na kawapa kazi malaika kuandika. Wala sisi hatuwezi kuchungulia daftari la thawabu wala dhambi hapa duniani. Ingekuwa tunaweza, yangekuja madhara makubwa sana. Na laitani ingekuwa dhambi na thawabu zinaandikwa na binadamu, madhara yake yako makubwa sana. Sasa kuna mtu kakaa tu anamwandikia dhambi mwenzake kwenye mawazo yake, yule motoni yule, yule toka hivi, yule toka hivi. Na kuna mwingine anajiandikia mwenyewe tu mithawabu. Kwa namna hii mimi nitakuwa na mji mzima peponi kule, majumba mangapi ya ghorofa, la kwanza la pili, anajiandikia tu. Mashaka makubwa. Alisema sasa kazi hizi niacheni mwenyewe, hamziwezi nyie, nimekuumbeni na najua ubinafsi wenu. Kawapa malaika kazi na yeye mwenyewe. Hata hao malaika kuna mengine hawayajui, atakwenda kuwaambia Mwenyezi Mungu, hili ondoeni, hili ongezeni, hamyajui. Kwa sababu kuna vitu vinacheza kwenye fikra ya mtu na Mwenyezi Mungu anavijua. Ndani ya fikra yake mtu vinacheza na Mwenyezi Mungu anavijua.
Sasa malaika wanaandika vile vinavyojitokeza. Au mtu anaweza kuwa akasema jambo chafu, katukana, malaika washaandika. Alafu akaenda akakaa akatafakari, akatubu kwenye akili, ah, pale nilikosea, lakini hakusema. Mungu nisamehe. Haya, hao malaika wataandika vipi kwa katubia? Wakati wa malaika wao hawajui kilichomo ndani ya mawazo ya mtu, wanajua kile kilichotamkwa. Kwa malaika watabaki na daftari lina dhambi, lakini kwa Mwenyezi Mungu dhambi ile pengine kesha isamehe. Kwa hivyo malaika nao vile vile hawawezi kumaliza yote. Sikwambii sisi binadamu tunaotaka kuwahukumu binadamu wenzetu kwa dhambi na thawabu, wakati kumbe sisi ndo hatuna nafasi kabisa. Hao wenye nafasi ya kuandika dhambi na thawabu malaika, kuna mengine pia hawayajui. Twendeni njoo kusoma. Wa kaunu rukhsati, na kuwa rukhsa min anwa'i al-hukm al-wad'i, ni katika aina ya hukumu za kuwekeza, wadhihun, liko wazi kabisa, si katika ahkamu taklifia. Tumesoma kule kuna ahkamu taklifia na ahkamu wad'ia. Hii imeingia katika ahkamu wad'ia. Kwa nini? Lianna dharurata sababun fi ibahati al-hadri, kwa sababu dharura ni sababu katika kuhalalisha kilichokatazwa. Wa turuu al-udhri, na kuzuka kwa udhuru. Turuu ni kuzuka, au taraa, wale watu wa fiqh wanakumbuka, au taraa najisun akhar, au taraa najisun akhar, au ikizuka najisi nyingine. Wa turuu al-udhri, na kuzuka kwa udhuru, sababu ni sababu fi takhfifi, katika kupunguzwa, bitarki alwajibi, katika kuacha wajibu. Wadaful haraji, na kuondoa kikwazo, sababu fi tasihi baadhi al-uqudi, ni sababu ya kusahihisha baadhi ya mikataba. Kwa hivyo utaona wazi kuwa hizi rukhsa zinaingia katika ahkamu alwadhiya. Tuna dakika ngapi mpaka adhana? Kama tuna dakika 6 tutoe nafasi ya maswali. Maswali yanayohusiana na somo kwanza, kama hakuna hata nje ya mada. Naam.
Katika mtu yuko mwezi wa Ramadhani kafunga mzima, sasa imemtokezea tuseme mchana hivi yuko mtu wake, ghafla hali yake imebadilika kama ile mtu anataka kutoka roho.
Ndio.
Sasa ndio yuko mtu wake kumpa kama maji ukahisi inaweza kumsaidia ni bora au amwache.
Bora umpe maji. Swali lake la msingi, mtu amefunga saumu ya faradhi kama vile ya Ramadhani, alafu ghafla katikati mchana hali yake ikabadilika, watu wakahisi wampe maji, huenda ikawa anakaribia kukata roho. Je, ni kosa? Si kosa, kwa sababu akishabadilika hali yake, manake huyu atakuwa katika hukumu ya mgonjwa, hata kama ni sakaratul mauti, lakini hukumu yake atakuwa ni hukumu ya nini? Ya mgonjwa, na kwa hivyo ataruhusiwa kufanyaje? Kuna watu katika saumu wanakuwa wana upungufu wa nguvu za ndani. Anaweza kwenda na njaa siku 10 akafunga vizuri, alafu siku ya 11 akaanza kuwa dhaifu sana. Na mara nyingi hawa ni watu ambao wana matatizo ya mafigo, wana matatizo ya ini, wengine wana matatizo ya mapigo ya moyo, Kwa hivyo kafunga siku 10 vizuri, siku ya 11 akaanza kujikuta yuko hayuko sawa sawa sawa. Wengine wana pressure za kushuka vile vile, Mwenye pressure ya kushuka anakuwa tofauti, anatakiwa hawezi kukaa sana na njaa kwa muda mrefu, kwa sababu kule kula ndo kunamsaidia kupandisha pressure. Kwa hivyo anaweza kwenda akiona amekuwa dhaifu ana change, anakula. Alafu akiona amepata nguvu anafunga. Inawezekana, wala haina tabu yote. Mwingine mwenye swali kama yupo. Njamada takuruhusu kazoba,
Kuhusu hili kulazimishwa wewe kukufuru, mtu labda na silaha au ana nguvu zozote, sasa ukafanya challenge kwa yeye, anaanza kutoa amri zile, wewe ukaweka changamoto, ukampiga wewe, ukampiga yeye kabla ya kukupiga, ukamwahi pengine ukamuua au ukafanya lolote.
Ukamwahi.
Sasa katika hali hii wewe utakuwa vipi?
Kweli kwenye mlango wa jinai wameizungumza kwenye mlango wa jinai kwamba kujitetea kunaanza wapi? Hapo maanake wewe ulikuwa unajitetea. Lakini kujitetea kwako kunaanza wapi? Tangu pale alipoanza kukupa amri au pale alipoanza kukutumilia nguvu? Maanake amri inaweza kuwa maneno tu. Akaja mtu akamwambia kula mchana Ramadhani, usipokula na kuchoma kisu hichi. Je, hili tishio hili linatosha kumpiga wewe?
Anatishia amani.
Kakutishia amani. Je, akikutishia amani inatosha kumpiga ukamtoa roho yake kwa kule kukutishia amani? Waliopita kwenye mambo ya mapigano wana hatua zao.
Wasema kuna hatua unaangalia kile kitisho anaweza kukitekeleza, hawezi kukitekeleza. Ukiona ni kitisho cha maneno tu, unajaribu kumpuuza kwanza. Ukimwona anasogea hatua ya pili, unajaribu kumuonya kwamba bwana, mimi sitaki mchezo, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya dini yangu. Ukimwona pamoja na hilo anakuja katika hatua ngapi? Ya tatu. Tekeleza rafiki yangu. Hapo ndo piga saa. Ndio wenyewe watu wa martial art wanafahamu. Unaweza kwenda ukamrushia jiwe la kwanza kalikwepa. Ukaokota la pili unarusha akakwepa. Ukiokota la tatu atakupiga. Hakuachi. Kwa sababu kukwepa nako kuna mwisho wake. Utakwepa, utakwepa, mwisho utakupata. Kwa hivyo mtamtizama, utampima kwa zile hatua. Ukimwona sasa ameshafika kubaya zaidi unamtandika. Kazobe, tuambie kwanza, nitakurudi, nitakupa nafasi.
Niko kwenye Masihi Dajjal. Kwa nini hiyo siku ya mwisho akawa yeye akawa apewe uwezo wa kufufua, wa kuua? Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na yeye akampa kazi hiyo ili si atuambie uongo.
Kweli ni swali gumu sana, ndio maana tunasema dhana nzima ya Masihi Dajjali Waislamu hawakubaliani juu ya kila kipengele. Kuna wengine wanakataa hayo unayosema, wala hakuna. Wasema hizo hadithi ni za kujazwa jazwa tu, hazina ukweli. Na wako ambao wanatetea hayo. Sasa pana kazi kwa kweli. Mimi ni mmoja katika watu ambao siamini mengi yanayosemwa kuhusu Masihi Dajjali. Nakubali zipo baadhi ya hadithi, lakini inategemea na uzito wake. Kwa hivyo fi shay, yani fi ma fi.
Kwa hiyo kweli
Mimi sizungumzii ila ukweli, nazungumzia ninapoamini. Ninapoamini mimi, naweza kuwa na mimi nakosea, sinaamini mimi, lakini naweza kuwa nakosea. Imani yangu ndojiridhisha nayo. Habari za kufufua hatakuwa nazo. Kwa sababu uwezo wa kufufua ni wa Mwenyezi Mungu, halafu amempa Nabii Isa alayhi salam, watuhil mauta biidhni, yeye adui wa Mwenyezi Mungu, halafu akampa tena uwezo wa kufufua. Haingii akilini wala kapuni. Tutazungumza baadaye. Hebu niambie kidogo. Na msema bwana mkubwa nakusikia.
Swali langu nauliza, kwa nini hawa majini wao wanaingia binadamu kwa kuwadhuru, hata wakati mwingine kwa kuwataka kwa mapenzi? Kwa nini inakuwa hivyo na maumbile wanaombea kwa mizizi wao?
Kwa mujibu wa imani ya dini, majini ni viumbe ambao na wao wana hisia za kupenda na kuchukia. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, basi wanaweza kumpenda binadamu na wanaweza kumchukia binadamu. Tupate adhana alafu nitakwambia. Na viumbe Mwenyezi Mungu amewaumba wana hisia na binadamu. Kwa mfano paka. Paka ukimpenda naye anakupenda, na ukimchukia anakuchukia. Na mbwa ndio hivyo. Mbwa ukimpenda anakupenda, na ukimchukia anakuchukia. Paka ukimpenda anaweza kuja kulala kitandani pamoja na wewe. Na wewe umelala sasa ukaja ukaamka ukamwona, kaja kulala hapa. Sasa ikiwa viumbe kama hawa wanyama ambao ni domestic animal wanayo mapenzi na wanayo chuki, inategemea wanapokwenda nao. Sina majini nao wanayo mapenzi na wanazo chuki, inategemea vile unapokwenda nao. Si unataka kujua hilo au una kesi zako maalum hivi unataka tuzingie? Maana mimi nilijibu kwa ujumla kama ulivyoeleza kwa ujumla.
Kwa sababu kwanza wakati kuwataka kwa mapenzi wale binadamu wale majini, kuwataka kwa mapenzi pia hiyo wakati mwingine.
Kwani wewe hujui kama kuna wanadamu wanawataka kwa mapenzi wanyama?
Lakini wao wanaonana wale.
Labda wewe sasa inakuwaje kuwa wewe anakutaka kwa mapenzi na wewe humuoni eh? Kwani yeye hakuoni? Kwani wanaume wanapotongoza wanawake, wale wanawake wakati wote wanakuwa wamewaona? Si inakuwa wao kwanza wanaume wamewaona wanawake alafu ndo wakawataka kwa mapenzi? Kwa hivyo si lazima katika kumtaka mtu kwa mapenzi wenyewe wote mmeonana, anaweza kwa kukuona wewe tu. Tupate kule kwingine bado hebu sema tutarudi hii maudhui shekhe inataka kuwa sawa vizuri eh?
Swala langu mimi liko katika mali ya nyumba ambayo mzee ameiacha, na katika baadhi kwamba mzee amefariki, inataka kurithi kwamba kuna baadhi ya watoto wamekataa urithi kwa sababu ya dhulma, lakini wamechukua na wameiendeleza ile mali iliyokuwepo, na baadaye wakataka kwenda kumletea pesa ile hapa akapinga.
Kwani wameipata kiharamu mpaka iwe na mushkeli?
Halali baba yao amedhulumu.
Ah, wewe unakusudia mali ya dhulma, sio? Ah, mali ya dhulma bila shaka yote madhali inajulikana kwa mali ya dhulma haifai kuijiwa. Hiyo haina tabu yote. Madhali ushakuwa na uhakika kuwa ni mali ya dhulma, hakuna kigugumizi kusema kwamba haifai kuihijia mali ya dhulma, kwa sababu mali ya dhulma msingi wake irudishwe kwa wale waliodhulumiwa, sio kwenda kuitumia wewe. Hiyo iko wazi bwana, wala hakuna swali la kuuliza kwa mtu kama wewe.
Sasa swala lingine anasema sisi tumefanya.
Hayo ni malalamiko yao, maelezo yao. Wewe umeniuliza kwa mujibu wa sheria ya dini, wanasema nini, hawasemi nini. Mimi nakwambia mali ya dhulma haifai kuijia, na kwa hivyo ikiwa mali hiyo ni ya dhulma, hata kama wameirithi haitofaa kumwijia baba yao wala wao kuhijia. Wao wanachotakiwa sasa hivi watafute waliodhulumiwa kuwarudishia mali yao, basi ndio kilichoko hicho. Hakuna kitu kingine chochote, hakuna hadithi mwingine. Aha, uliza.
Swala la pili, faida na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, wa'lamu annakum la tadkhulul jannata bi'a'malikum walakinaha rahmatun yarhamu Allahu biha man yasha. Na aya Allah anasema, wa tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun. Sasa tunazikusanya vipi?
Iko wazi hiyo kwamba nimeshawahi kuisema mara nyingi, lakini nafikiri wewe ulikuwa hujaja kwenye darsa au mazingatio yako katika darsa hii ni madogo, lakini jifunze. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano chukulia, angesema hivi, wanaotenda mabaya wote nitawatia motoni, wanaotenda mema siwalipi chochote, siwatii motoni wala peponi. Sie tungekuwa na hoja ya kumdai pepo Mungu? Angetuambia kwani huko duniani waliokuwa wanaikosea serikali walikuwa wanapelekwa wapi? Sio kama tunapelekwa gerezani. Walikuwa hawavunji sheria walikuwa wanapelekwa wapi? Wanaachiwa tu. Basi na mimi siwapeleki popote nyinyi mliotenda mema, nitawatia motoni tu hawa waliotenda mabaya. Tungekuwa na hoja ya kumdai Mwenyezi Mungu pepo? Sasa aliposema nitalipa pepo, tena haijawa rehma. Tunataka rehma gani zaidi ya hiyo? Sababu ya kupewa rehma ni kitu chengine na rehma ni kitu chengine. Kwa mfano hapa mimi unakuja kusoma kwangu mimi, si ndio? Lakini mimi sikudai chochote. Lakini ingekuwa hukuja hapa, ningewezaje kukupa elimu hii? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ataitoa pepo kwa sababu ya amali, lakini rehma ni yake, kwa sababu angeweza kuacha kuitoa pepo pamoja na sababu iliyopo, kwa sababu yeye sikatuumba. Sasa angesema mimi nataka mniabudu kwa sababu nimewaumba tu, tunafanyaje? Kwani wewe babako unamwamkia kwa sababu gani? Anakulipa? Si kwa sababu kakuzaa tu. Sasa tena baada ya kumwamkia lazima akulipe? Si lazima. Mwenyezi Mungu si lazima kutupa pepo, lakini kaamua kutupa pepo kwa mapenzi yake, na hiyo ndio rehma. Lakini pepo kaiwekea sababu, na sababu ni vitendo. Kwa hivyo hatuwezi kuipata pepo bila sababu, lakini na pepo tukipata ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Uliza.
Ile ruhusa msafiri yule ambaye amesafiri lakini hakufunga Ramadhani, akarudi kwake akamkuta mkewe naye pia pengine amemaliza katika siku zake. Je, anayo ruhusa wa kwenda shamba wawili katika
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi kwa wale walio, manake kilichoharamishwa kitendo cha ngono ndani ya mchana wa Ramadhani kwa aliyefunga na asiyefunga, wote kwao ni haramu, isipokuwa tu kwa waliofunga watakuwa wamefanya kosa kubwa zaidi kuliko wale wasiofunga, lakini bado litakuwa ni kosa
na ile kafara?
ya Ramadhani. Lakini nazungumzia Ramadhani, sio saumu ya sunna.
Sasa na ile kafara, kuna hikima gani ya kumkuta mwanamume tu, hata kama mwanamke ndio alioanza vile vishawishi?
Uamuzi wa kuingilia, kwani vishawishi viko vingi, ati humu njiani wanawake huwaone wanavyotushawishi, mbona huwaingilii wewe? Muamuzi ule uamuzi wa kuingilia, ingekuwa kalala akaja mwanamke akautia mdomoni alafu akajiingiza, ndo jamaa anashtuka, tungezungumza hiyo. Lakini namna tusali kwanza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na Kumrudisha unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 003300. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك